Yes, ni saa 2 na dakika 37 na ni wakati wa patanisho. Tayari kuna huyu mwanadada Bi Cheruto ametueleza masaibu ambayo anapitia pale. Anasema kuna matamshi ambaye nyanya alimwambia pale, na haya matamshi ni kama yanaingia kwa akili yake na labda imepelekea yeye kuamini kwamba huenda hayo matusi ambayo nyanya alimpatia ndiyo inamfanya ndoa yake kuto yani yeye kunawiri ama kukaa kwa ndoa, kwa sababu mara ya kwanza alisema utaolewa, akaolewa.
Nawiri.
Mara ya pili akamwambia utazaa, akazaa. Lakini sasa hivi kuna pia aliambiwa hutakaa kwa ndoa na ndoa imeanza kusambaratika pale, ako kwa ndoa ya tatu. Kwa hivyo angependa kujua ama kuomba nyanya msamaha kama ni kweli yeye ndiye amemlaani na mambo kama hayo. Kwa hivyo acha nimpigie Bi Cheruto tusikie anasemaje na tuone kama tutamsaidia. Kwa hivyo naomba Bi Cheruto tafadhali, shika simu yetu kutoka Radio Jambo ili tuone hii kesi yako tunaishughulikia namna gani.
Hello.
Hello, habari gani Cheruto?
Nzuri sana.
Kuna uko mahali unaweza ongea vizuri?
Niko penye naongea.
Na usiweke speakerphone, toa speakerphone kama umeweka.
Sijaeka.
Hebu tueleze eti nini ilitokea?
Shosho yangu tulikosana naye 2015 kwa sababu unajua shosho yangu anakuanga nini, daktari wa dawa za kienyeji.
Yeye ni daktari wa dawa za kienyeji na si mganga.
Si mganga, dawa tu za kienyeji. Alafu mamangu pia.
Mama pia ni daktari wa kienyeji.
Sasa walianza kuvurugana na mamangu, yani waking'ang'ania customers kitu kaa hizo.
Wanapigania customers.
Sasa akaanza kutusi, sasa anaharibia, akaanza kuharibia mamangu jina kwa macustomers, akiambia awa, unajua huyu mama ako na madawa zingine zenye si za kienyeji, yani ya uchawi nini. Sasa hapo mi nikakasirika, ndio nikaacha kumwongelesha. Yeye alikuwa anataka ni take side yake, yani nikubali chenye yeye anasema. Sasa mi nikaona hiyo ishiki, mi si nikatetea mamangu. Sasa yeye akagawa mandugu zangu, yani akaleta mafurugano, wengine wakosane na maadhe, yani watake side yake, waamini mamangu ni mchawi. Sasa hivyo venye nilikataa hiyo maneno yake, ndio akaanza kuniambia wewe, mpaka ukuje unipigie magoti ndio uolewe. Sasa venye nikamaliza shule, venye niliolewa, sasa akasema oh, unaona umefika venye umeolewa, sasa tuone kama utazaa. Sasa venye nilizaa, sasa ndio akasema oh, kumbe ulizaa, lakini hajaiona mtoto wangu, tulikuwa tu tunaongeanga kwa simu na yeye. Akaniambia oh, sasa umeona umefika juu umezaa, sasa tuone kama utakaa kwa hiyo ndoa. Sikumaliza hata like 3 months tukakosana na mzee yangu, nikatoka nikaenda nyumbani. Alafu sasa nikaolewa sasa mara ya pili tena. Sasa huyo mtu alikuwa anataka mtoto, tukakosana tena juu si kwa redio wakati kupata mtoto, yeye alikuwa na maharaka. Sasa sahii niko ya tatu, niliolewa sahii niko 6 months.
Uko 6 months kwa ndoa ya tatu at only 24, na unahisi ni kama nyanya ndio amekulaani.
Ni yeye kabisa.
Unajuaje ni yeye? Vile unasema ni yeye, how sure are you?
Juu aliambia mpaka niende nimpigie magoti, na ujue sisi tunaaminingi hiyo vitu huwa inafanyika.
Unaamini mtu akikwambia kitu kama hiyo itafanyika?
Especially kama ni mzazi, nyanya, guka, yaani watoto wakubwa kwako.
Na kwa nini alikuambia hautazaa na ukazaa? Kwa nini hii nayo huwezi amini? Si alikwambia hautazaa?
Hiyo wakati tuliongea ongea nikaambia Yesu nisamee hiyo maneno ishe.
Kwa hivyo
Lakini si eti alikubali na roho moja, nikaa alikubali tu shingo upande.
Na pia akasema utaolewa na si uliolewa.
Niliolewa, lakini sasa hiyo ya kukaa kwa ndoa sasa ndio ni
Hii ya kuenda kukaa kwa ndoa ndio imeenda reverse.
Okay, yani Cheruto unaamini ni nyanya amekulaani? Si ati kwamba si ati mnakosana, kwa sababu huyu jamaa wa pili ambaye unasema ulikuwa umeolewa naye, si yeye shida yake ilikuwa anataka mtoto na wewe hukuwa tayari kupata mtoto.
Naamini hivyo. Sasa si huwa kaa mtu yuko tayari juu huyu mwenye nilikuwa naye bado alikuwa mdogo, alikuwa like 1 year na nusu. Sasa nikaambia yeye tuongee tupange, lakini sasa yeye alikuwa na pressure mingi, mi nikaona tu sasa haina haja.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni uamuzi wako, si ati nyanya ndio alikulaani, ni uamuzi wako wewe. Uliangalia ukapima pima, ukaona huyu jamaa anataka mtoto ana haraka sana, na wewe huko tayari, ukamwambia basi ikae.
Lakini sasa si angekubali tuelewane, nilikuwa nimemwambia hata mtoto afike 2 years basi ndo nikuzalie, lakini yeye sasa
Kwa hivyo wewe unaona nyanyako ndio aliingilia kati kwa hiyo mazungumzo yenyu, ndiye akafanya sasa mkashindwa kuelewana na huyu mzee.
ni yeye yake.
No.
Okay. Na nimeona hapa huyu nyanya na miaka 62 na wewe una miaka 24. Kwa hivyo namesha mama yako na miaka mingapi?
Mamangu ako like 50.
Hapana. Kwa hivyo unataka kuniambia
Ako sijui hata shosho yangu anakuanga na miaka ngapi kabisa.
kwa
Ako tu 60 something hapo, siko sure.
sababu ikiwa mama yako ako 50 na nyanya yako ako 62, inamaanisha alizaa mama yako akiwa 12 years.
Ni kama unaona, shosho yangu alishazaa, ni venye si unajua mambo ya kitambo.
Kwa hivyo hujui miaka yake kamili.
Sijui kamili miaka yake, ako tu 60 something hapo.
Kwa hivyo nikimpigia simu unataka kumwambia nini?
Nataka tu nimwambie kaa nilimkosea nisamee.
Atoe hiyo laana.
Aniache mimi niishi na amani.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute ili tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa, nitashukuru.
Aya, usikate simu tafadhali. Unaamini hii mambo ya laana, ati mtu alikuambia kitu ikafanyika, sasa unaamini kwamba ni yeye amefanya hivyo?
Najua washosho wako na mambo bana.
Akikwambia inakaa.
Washosho hawa, hiyo mambo inakuwa
Haya basi, karibu tena Radio Jambo, kituo cha Kenya. Ni saa 2 na dakika 46 ambapo ningependa kumpigia nyanyake Cheruto tusikie yasemaje, kama ataweza kutoa laana ambaye inaripotiwa ama huyu mwanadada anadai kwamba amemwekea pale ili ndoa yake iweze kunawiri. Na amesema huyu nyanya ni nani? Unajua najaribu kuangalia jina hapa.
Evelyn.
Anaitwa nyanya Evelyn, eh?
Ya Shosh Evelyn.
Okay. Kwa hivyo wacha tumpigie ili tuone kama wataweza kupatana. Hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana. Na huwa tunasikiza kesi za kila aina, na haya ni mambo ambayo hufanyika katika jamii kila siku. Unapata mama ama nyanya alikuambia kitu fulani inakuaffect maishani mwako.
Kweli?
Kuna wale wanaamini, kuna wale hawaamini. Okay, hiyo namba nimejaribu mara ya kwanza, acha nijaribu mara nyingine tena.
Please enter your password. Thank you.
Acha tujaribu mara nyingine tena. Na pia nasema eti nyanya ni daktari wa mitishamba.
Yes.
Moja ndio imeingia. Halo?
Hello.
Naweza ongea na nyanya Evelyn?
Hello.
Habari gani Evelyn?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Hey.
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Ehe.
Kuna msichana nafikiri kwamba ni msichana wa msichana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema ni kama alikukosea na kuna maneno ulimwambia, anasema anataka utoe hayo maneno, yani umsamehe kwa sababu ya vile alikukosea.
Eh. Eh. Eh.
Ni huyu msichana anaitwa Abigail Cheruto.
Huyo yeye ni si mtoto ya msichana yangu.
Ni mtoto wa nani?
Yeye ni mtoto ya kijana yangu.
Oh, ni mtoto wa kijana yako.
Eh, ni mtoto ya kijana yangu.
Kwa sababu anasema mambo haimwendei vizuri Kwa sababu kuna wakati ulimwambia akuombe msamaha kwa mambo ambayo alikufanyia lakini hakufanya hivyo, na ukamwambia hatawahi olewa lakini akaolewa, ukamwambia hatawahi zaa lakini akabahatika akazaa, na tena ukamwambia ndoa zake hazitakaa, na sasa hivi anayumbayumba kwa ndoa. Kwa hivyo anahisi ni kama ya kile ulimwambia ndio bado inamuathiri pale.
Sasa unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
We ni Gidi?
Yeah, na niko na mwenzangu Ghost. Gidi na Ghost.
Ehe, Gidi,
Tuko yes.
kusema ukweli nilisikia uchungu kwa sababu hiyo mtoto ni msichana na ni msichana moja kwa vijana wanne, na kwa boma yangu mahali niliolewa hatukubahatika kupata anti. Sasa mimi kwa ukweli, kusema kweli, si ati mimi nachukia huyo mtoto, sina roho mbaya na yeye. Hata vile ninaongea hivi sijembeba kwa roho yangu, na kulaani sijelaani,
Hujamlaani.
sijemlaani kwa sababu mimi ni Mkristo. Ni ile kitu niliongea tu kwa uchungu, na kwa sababu sasa huyu msichana ana makosa na mimi, mwenye makosa ni mama, kwa sababu vile tunaongea hivi mama yake ako mbali na mimi, ameenda mahali pengine.
Na makosa ya mama ni gani?
Unajua kijana yangu alilala,
Aliaga eh?
aliaga.
Pole.
Sasa vile aliaga, wakati aliaga alikuwa ametoka, nikamtafuta nikamrudisha nyumbani na watoto, kufika akatoka tena,
Oh, mama yake akatoka tena.
akatoka tena. Hii msichana nilikuwa nataka asome masomo amalize hata ifike wapi. Niliambia yeye asome kwa sababu yeye ni msichana moja, asome kabisa, lakini mama yake alininyang'anya, akampeleka na baadaye akashindwa kumlipia shule. Alafu neno yenye mama anaongelesha mtoto anasema mimi ni mbaya. Hiyo neno sasa, unajua imepata mizizi kwa mtoto kwa sababu ni mchanga, kwamba gogo mimi ni mbaya. Si unaona? Akachukua huyo mtoto, shule ikapotea akiwa form 2. Badala ya kunirejeshea mtoto yangu ning'ang'ane naye, akapeleka nyumbani, wakaenda wakaosa yeye kwa mtu mwingine. Kufika huko sasa ndiye akapata hiyo mtoto hiyo kijana mdogo huyo mwenye huyo kichukuu yangu huyo. Sasa akaenda peania kwao, ujue kwa wazazi ya msichana ya hiyo bibi ya kijana. Baadaye nikasikia, nikauliza ndugu yake, nikamuuliza mbona mnasikia mlipeana mtoto na huyo mtoto nilikuwa ningependa hata arudi shule. Ndugu yake akaniambia si yeye anapeananga watoto ya shule, ni huyo Esther bibi ya kijana yako na baba yake. Nikanyamaza.
Okay, kwa sababu
Sasa ile kitu ilinifanya nikakasirika. Sasa ni message hiyo msichana yangu huyo Abigail aliandikia bibi ya ndugu yake mkubwa, akaambia yeye mimi si msichana ya huyo shosho tena, na akaambia ule huyo shosho ni roho nyeusi, asiniite mtoto yake, atafute msichana yake. Nikanyamaza. Sasa uchungu yangu ni hii neno yenye hii mtoto amesema mimi ni roho nyeusi na yeye hanitaki na yeye si mtoto yangu tena.
Okay. Ah, okay. Tumeelewa vile mambo imekuwa ikiendelea pale. Kwa hivyo
Sasa huko vile alienda kupeana, walipeana kisiri, hawakuniambia
Oh, aliolewa kwa nyanya yake upande wa mama.
kwa nyanya ya baba ya mama.
Ya mama. Okay, naelewa.
Akatoka huko ikaharibika. Saa hii vile tunaongea, mama yake ameenda kuolewa, amechukua hii mtoto mwenye ameoa mama yake ndiye ameenda kupeana hii ndoa ya pili. Si unaona?
Eish,
Sijui sasa Gidi, kama ni wewe mtoto yako utasikia aje?
Inakuwa complicated. Nakuelewa mama, nakuelewa. Hebu Cheruto yuko hapa kwa line. Cheruto.
Yeah.
Sasa ngoja nimalize hapo.
Oh, kwa sababu muda ya
Sasa mimi nikaona mimi mama ya Cheru na Cheru wamenidharau kiasi. Nikasema ile neno nilisema mpaka Cheru atakubali siku moja ajue mimi ni gogo mwenye nilizaa baba yake,
Kweli.
na mwenye ameoa Cheru asipokanyaga kwangu hawezi ishi naye. Ni hivyo ndio nilisema.
Kwa sababu yeye ni mtoto wa hiyo boma, hii boma yako hii.
Yeye ni mtoto yangu, damu yangu, msichana yangu ya kipekee.
Yes. Kwa hii boma. Hapo nakubaliana na wewe.
Hivyo.
Nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Cheru yuko hapa kwa line. Cheruto, ngoja nimpatie nafasi aongee kidogo kwa sababu time inasonga.
Haya.
Cheruto.
Yes, Gidi.
Umesikia vile Gogo ameeleza mambo yake yote?
Nimesikia.
Haya, hebu muombe msamaha basi tusikie.
Gogo, mambo?
Mambo mzuri mama, habari ya wewe Cheru?
Nzuri.
Nakupenda Cheru, usilie, ongea vizuri tu kenye inakusumbua. Usilie Cheru.
Okay.
Gogo, gogo.
Mimi
Usilie, usilie, ongea tu, ongea mama, ongea. Mimi nakusikia vizuri na nitakuelewa.
Oh, nilikuwa naomba msamaha
Asante.
kwa kila kitu yenye nilikuandikia hiyo message ilikuwa juu ya hasira, na mimi sipendi venye wewe na madhi mnakaa hiyo kukosana kosana.
Cheru. Mam. Bargeni wa yugo.
Yeah.
Ngeti mama. Unajua wewe hakuna kitu umenikosea. Wewe unaelewa hivyo? Si wewe ulinikosea Cheru.
Venye sasa
Wewe ni mtoto mdogo, uelewi hata maisha vile iko. Si wewe hata saa hii ingekuwa saa hii ndio unamaliza attachment saa hii. Na singependa saa hii wewe ukue kwa hiyo mandoa yenye umeingia ukitoka. Unasikia mama? Na makosa ile ulifanya, unajua Cheru, hata msichana anakaanga kama mwanaume. Kila sasa mama, wewe hata ungeamuka uambie mama yako, mimi nataka kwetu niende nipeanwe. Mama yako, mimi nilifukuza mama kweli.
Au kumfukuza.
Cheru, si alienda peke yake. Wewe ungesema ninarudi kwetu kwa baba yangu mahali alisaliwa, niende mimi hata sina haja na mali Cheru. Kama mama anataka mali yake yako, sina haja, kwa sababu niko sawa. Mungu anaendelesha mimi kwa maisha yangu, sioni ubaya yote, niko vizuri. Ile tu nilikuwa nataka wewe utafute baraka kutoka kwenyu. Hiyo ndio hata Biblia inasema hakuna mtu ya nchi mwingine atakupeana alafu ukae mzuri. Wewe ni damu yangu. Sawa, unajua hivyo. Asante kwa kukumbuka kuomba msamaha. Sasa Cheru,
Sawa, sasa
wacha nikuambie mama, fanya hivi. Chukua huyo mjumba wako kama unampenda, si mnaishi naye. Chukua yeye, pandeni gari, kujeni hiyo flosa, nikuje niwabariki, muende muishi. Hiyo tu.
Sawa, tutakuja, hata tupange, tutakuja.
Amen.
Panga na unia. Mimi sina ubaya na wewe Cheru. Nilisema na niliambia Mungu mpaka siku ile Cheru atajua mimi ni mama ya kuzaa baba yake. Si umejua leo?
Nimejua.
Na usidi kujua na uniheshimu. Hiyo tu ndio mimi nataka Cheru.
Amen.
Sawa.
Amen. Kwa hivyo Cheru, umesikia? Gogo ana shida na wewe hata kidogo.
Nimesikia Gidi.
Yeye anajua tu, anakutambua kama damu yake, damu ya boma yake, kwa sababu wewe ni mtoto wa kijana yake. Hiyo tu, na amesema yuko tayari kubariki ndoa yako. Itakuwa sawa.
Hiyo iko sawa Gidi.
Haya, wewe sasa funga safari na huyo mzee ambaye umempata, kama unaamini huyo ndo namtaka, huyo unataka kuishi na yeye, Enda umintroduce kwa nyanya, kwa gogo, mukae chini muongee na mambo kwisha.
Mm. Eh.
Hivyo tu Gidi, hivyo tu.
Yeah.
Mi sina neno, sina shida na hiyo mtoto.
Na ukae na amani kweli. Kwa hivyo utoe hiyo kitu
Sawa.
Sina.
kwa roho, utoe hiyo kitu kwa roho ati umelaniwa na gogo, toa kwa roho yako yote na muende mkae, muongee na maisha kuwe mzuri.
Mm.
Nipe Cheru kidogo.
Mm.
Cheru.
Eh.
Gogo, sijawahi toa laana kwa mdomo yangu kwako.
Eh.
Nilisema tu mpaka siku ile utajua, na kumbe Mungu alipanga ni siku ya leo.
Mm. Mm.
Si umenitambua sasa mimi ni gogo?
Eh, najua ndio gogo yangu.
Unajua, lakini we ulikuwa utaki mimi, ulikuwa unadanganywa gogo ni mbaya. Sasa kaa ukijua mimi ni shosho, hakuna mwingine.
Sawa, na tunaweza kuja na maadhe ndio msuluhishe yote na yeye pia.
Na we vile una wachana na Maade, we kuja na bwana yako nikumalizie. Maade anajua hapa ni kwake, si wewe ndio unarudisha mama kwa nyumba.
Sawa.
Wewe unataka jenga ndoa yako, si ndivyo Jeru?
Eh.
Mama alibomoa yake akaenda.
Haya.
Sasa wewe utajenga ya mama ama utajenga yako?
Sawa, wacha nitakuja na mtoto wa bibi.
Okay.
Nyinyi mkuje na mzee yako ni wabariki, mrudi muende muishi na amani. Mama yaye atafuta amani, ajue vile atarudi. Hakuna mtu alifukuza, si wewe ulisema?
Eh.
Yeye ni mtu mkubwa, Jeru, wewe ni mchanga sana, ndio unaanza ndoa.
Mm.
We tengeneza kwako, nikubariki, uende uishi vizuri.
Sawa.
Wenye watarudisha nini mama kwa boma, vijana iko Ruth nani kina Stanley iko kina Dana ako kina Levi yako, si wewe. We tengeneza kwako.
Sawa.
Haya, tunamaliza.
Sawa mama.
Ningependa kushukuru sana Gogo kwa kuongea na Radio Jambo, na tunakushukuru sana kwa kuweza kumsamehe huyu msichana, na pia tunakushukuru kwa kuamua kumtambua na pia kumkaribisha kwako tena mama Gogo.
Mimi naitwa Mama Evelyn, mimi ni Evelyn.
Mama Evelyn, tunashukuru sana eh?
Mimi sina neno, mimi ninajua Yesu, naombeanga hata hii watoto sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu ombi langu imejibiwa.
Okay. Kweli.
Singependa watoto ya kijana yangu wasoro, yani watambarasike. Sasa Cheru kama amenitambua niende na msichana moja huyo ndiye ninajivunia.
Asante sana Mama Evelyn, asante sana. Na Cheru, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho, kwa sababu time imesonga sana.
Yeah.
Maneno ya mwisho.
Okay, Gogo, asante sana juu umekubali kuongea na mimi na umenisamea. At least roho yangu si mzito tena, imetulia. Asante na ubarikiwe.
Amen. Cheru ubarikiwe, uanze kubarikiwa saa hii na utoe hiyo kitu kwa roho yako ati wewe amenilaani. Sije kulaani mtoto yangu.
Amen.
Sawa, asante, asante Gogo.
We kuja fungua tu hiyo maneno kama umekanyaga kwangu na msee yako ajue kwa kina Cheru ni wapi.
Eh,
Hivyo tu, na mimi nibariki nyinyi muende muishi.
eh.
Amen.
Sawa.
Amen, amen.
Sawa.
Asanteni sana, asanteni sana. Amen, amen, amen.